Tukio hili la ajali mbaya hii kutokea, tumeongeza mikakati zaidi. Hiyo mikakati ipo, lakini tumeona tuiongeze zaidi, kwa maana ya kwamba katika maeneo haya yote korofi, hasa kwenye ile eneo la Inyala, nimemwelekeza kamanda wa polisi wa mkoa kuweza kuongeza namba ya askari katika maeneo hayo ili kudhibiti madereva wale ambao si wasikivu. Kwa sababu kwenye mteremko tumeelekeza kwamba baadhi ya maeneo wawekwe askari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari haya yanafuata zile taratibu za barabara zilivyo. Kwa hiyo eneo la hapa Inyala na maeneo mengine ya nyuma huko, kila pointi kutakuwa na askari ambao watakuwepo. Kwa hiyo niombe ushirikiano kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kwenye maeneo yote yale ambayo ni hatarishi kwa ajali za barabarani, watakuta askari ambao wapo tumeweka na tumeweka kwa ajili ya usalama wao wa kuhakikisha madereva wajeuri wanashughulikiwa. Kwa hiyo watoe ushirikiano kuhakikisha kwamba magari yote yale ya mizigo yanasimama na kukaguliwa na wakaguzi wa magari. Kwa hiyo hatutataka kusikia visingizio vya hao madereva wa magari makubwa kuanza kukaidi amri ya kukaguliwa na askari pale, kwa sababu kufanya hivyo itatusaidia kuona ni magari gani mifumo yao ya breki na mifumo mingine imekaa vizuri zaidi ili yaendelee na safari kwenye mteremko huo. Lakini vile vile tumesisitiza kwa askari wa usalama barabarani kuhakikisha kwamba madereva wale watakao kaidi amri zile za kusimamishwa na kukaguliwa wakamatwe na kuchukuliwa hatua kali sana za kisheria. Na naposema hatua kali, dereva huyo awe wa lori awe wa basi, akikamatwa atawekwa mahabusu, atafunguliwa mashtaka na kupelekwa mahakamani, kwa sababu baadhi ya ajali hizi zinachangiwa na jeuri ya madereva ambao wamekuwa wakisimamishwa na askari na kuleta dharau za hovyo hovyo. Na kwa nyuma kabisa kule eneo la Tazama pipeline kule kuna pointi ya askari wetu au checkpoint ya askari ambao walikuwepo pale, walilisimamisha gari hilo, lakini dereva hakutaka kusimama kwa sababu aliendelea kwenda na mwendo huo mkali. Na askari alisimamisha hasa baada ya kuliona gari hilo linakuja kwa mwendo mkali, alilisimamisha, lakini aliona dereva hakuweza kutii hiyo ishara, na askari huyo naye kwa usalama wake ilibidi akae pembeni.